Nataka kuuliza hivi mambo ya mchungaji Pastor Steve, unaona vile amepanga mpira, unaona hii mambo inaenda namna gani? Hii mambo ya Pastor Steve kupanga mpira.
Ah, ni story poa sana kwa sababu unaona most of our wasee wenye wako hapa sasa wangekuwa hapa kwa either ni kuwasha wanawasha, wengine wangekuwa tu wamekaa idle, lakini sasa unaona sasa tournament kama hii inawa keep busy, mtu anakuwa ako busy, at least anakuwa kuna kitu ana think, at the same time anatupreachia, at the same time ana preach na anatusave.
Ndugu yangu umeniambia mzuri. Nataka kuuliza wakati Pastor Steve anahubiri watu kuacha pombe, unaona hiyo mahubiri ya Pastor Steve inawapeleka namna gani ya kuambia watu waache pombe?
Inakuwa iko sawa sana because kupata hiyo platform sana sana kwa huku informal sio place mingi, church ni mingi, lakini ni wachache sana utapata mtu ako na idea kama hii, nataka kusave hii generation, at least kuwe na generation nyingine. Juu kama ingeendelea hivyo, sidhani kama kungekuwa na generation nyingine. Juu most of these guys wengine wamepoteza familia, wengine hawana watoi, wengine hawana hope. But unaona sasa venye ameanza hivyo kupreach stories za tei, watu wachane na mapombe na nini, anawa engage kwa activities kama hizi ina help. Yeah, eventually utapata watu wengine wamechange na wameacha. Na maombi ni kila mmoja wetu sisi wote tuache na kila mtu yeah.
Hebu sasa nataka kuuliza ndugu yangu, unaweza je advice youth ndogo au vijana ndogo, unaweza advice aje? Watoto kwa pombe ndio watoto kwa pombe kwa drugs wa kuja kwa Mungu. Unaweza ambia je vijana ndogo wa kubali kutoka kwa Mungu?
Advice yangu, hizi platform zetu tunamekiwa na mtu kama Pastor Steve, waacha kuziwaste. Wakati anaitana kujeni mnisikilize venye anawaambia, yeye ako na ile passion kwa hatujui sio kitu kitu fanya bila passion. Sasa ukiweza tumianga kama hizi platform, kama kuna game kama hii wanatokea, kama kuna nini kwa church, ka hizo meetings za Kongamen Fellowship wanatokea, ni kitu itawa build, na kwa hiyo platform utakuwa ukiget word ambao hauwezi ukaget huku nje. Jua watu wenye wako nje, hakuna mtu anaweza kuadvise mambo ya kuacha, atakuadvise venye mtaendelea. Yeah.
Ndugu yangu nimefurahi kuongea na mimi na Mungu akubariki.
Poa. Sawa.
Kupitia mpira mshinde na Yesu ahubiriwe.
Poa poa.
Haya, hapa niko na rafiki yangu.
Nzuri sana.
Nataka kuuliza hivi ndio kijana yangu. Unaonaje kuhusu mambo ya Pastor Steve vile ameandaa mchezo ya leo ya mpira? Unaona itawapeleka namna gani siku ya leo?
Hiyo mchezo wenye Pastor Steve amepanga tunaona itatupeleka vizuri tu. Kuna watu wengine sahii wako hapa sahii wangekuwa wanatumia kwa drugs, kuna wengine wangekuwa na kanda matei, lakini penye Pastor Steve amekuja hapa ball na bado fiti na wase watabaki wametoka kama wamefanya zoezi.
Hebu nikuulize kijana yangu. Wakati Pastor Steve anahubiri kuhusu Yesu, watu wabadilike. Unaona aje mambo ya mahubiri ya Pastor Steve? Inapeleka aje mambo ya Pastor Steve inapeleka aje kuhubiri?
Mi hii mahubiri ya Pastor Steve mi naweza sema inatupeleka salama. Mtu kama mimi nilikuwa navuta bangi kwa street, lakini vile nilienda kwa Pastor Steve akaniombea na akaniongelesha na mimi nikakubali kusikiza na nikakubali kuacha madrugs.
Hebu nikuulize kijana yangu, wakati umewacha Pastor Steve alikuambia kuacha pombe na kuacha drugs, ulisikiaje katika ndani wakati wa wokovu wa Yesu ulisikiaje ndani ya wokovu wa Yesu? Ulisikia mabadiliko aje?
Nisikia mabadiliko ikiwa mzuri na mpaka saa hizi naona bado niko healthy. Nikaa ningekuwa natumia drugs bado singekuwa healthy, singekuwa naweza kucheza hii ball. Unaona?
Haya, Mungu akubariki kuongea na mimi. Mungu akufundisha na ukae kumjua Yesu na mcheze mpira mshinde tuhubiri Yesu. Thank you. Yeah.
Asante sana.
Unafilaje kuhusu hii mpira mnacheza leo? Hii mpira inawapelekaje?
Hii mpira inatupeleka poa sababu kulingana na venye tumeishi kuvuka tukiwa idle na venye tunatumia hizi vitu zinaitwa kama hizi drugs, pombe zinatu down na zinatuma mpaka hata sisi wenyewe tunajichukia, tunaona hatuwezi pata maisha ya kujiendeleza. Na hiyo mahali tumefika sasa, venye mnatumulika na kulingana na hii ball, hii ball imetufikisha mahali mpaka sasa tumejitambua wenyewe, mnatufeel bado. Nimefurahia sana kulingana na venye mmetushika na tukafika hapa. Mimi nimesikia niko nimetosheka na hata nimefeel hata hii pombe nitaiweka kando.
Amen.
Kulingana na venye tumezoea kuishi katika mtaa, tumeishi kukunywa kukunywa kukunywa, hatuko tunafikiria tunaweza pata watu wanaweza tufikiria tupate game kama hii tunaweza cheza, sababu all the time tunashindaga kwa pombe, pata best yako hii, pata hata kama ni hiyo so naambia twende tukakunywe. Lakini sasa mmefanya the best, kitu ya kwanza mmetufikisha mahali hata tunaweza hata sisi wenyewe tunaona mnatufikiria.
Hebu niambie, Kutokana na pastor mtumishi wa Mungu Pastor Steve. Eh? Hebu niambie mnafurahiaje kuona vile Pastor Steve amewatoa kwa pombe?
Pastor Steve tuseme wacha ni baraka tu kwa Mungu mwenyewe venye Mungu amemsaidia mpaka akaweza kutushika na mpaka akatufikisha hapo mahali tumefika. Tumeshukuru sana kwa sababu kulingana na venye tumeishi tukiwa hapa hivi Kayole, sisi tumeishi kukunywa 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 mpaka tunafika mahali tunaona hakuna mtu anaweza kutusupport, lakini sasa venye tumeona Pastor Steve ameweza kutusupport, hata hii pombe inaweza fika mahali si tukiwa kama wazae hivi tunaweza wachana nayo na tukue kitu moja.
Kwa hivyo wakati Pastor Steve mtumishi wa Mungu hebu niambie kuhusu mambo ya Pastor Steve wakati anawapatia neno la Mungu. Hiyo neno la Mungu linawapelekanga aje?
Inatupelekaga poa kulingana na venye mpaka anatuambia the drugs is not the way. Eh? Pombe is not nini, drugs is not the way. Only Jesus is the way.
Kwa hivyo ndugu yangu umefurahia sana kutoa na mtumishi wa Mungu vile kupitisha maisha yako. So unaona mambo ya Mungu inakupeleka mzuri.
Nimeona yenyewe kusema ukweli, mambo ya Mungu inaweza nifikisha mahali hata initoe hata mahali nimefika, sababu kitu ya kwanza mimi nimetumia vitu mingi sana, nimepoteza mpaka familia, but mahali sasa nimefika, nimeona kulingana na venye pastor ametufikisha, njia yangu inaweza amuka na iamshe hata hao wengine wenzangu. Yeah.
Nataka kuuliza unaonaje mambo ya mpira ya leo imepangwa na kanisa ya mchungaji ya Pastor Steve?
Kitu ya kwanza nzuri sana hii mpira, hii game yani ni ya kuchangamsha ama kuoneshana mambo mazuri ya kanisa, na vile tunacheza tukiwa ndani katika mchungaji wetu anaitwa Pastor Steve, na hii game ni ya kuokolea kutoa watu wengine hata kwa madrugs nini, inaitangwa Faith Network, Rescue Network, na tunashukuru sana sana hiyo kanisa sababu imetujenga zaidi. Hii hata huwa inasaidia hata watu wa kijiji, chakula na nini na nini, yaani iko na mambo mingi ya kusaidia. So tungeshukuru sana, tunasema Pastor Steve abarikiwe. Haya.
Ndugu yangu, hebu niambie kuhusu mambo ya Pastor Steve wakati anahubiri watu kutoka kwa pombe. Mnaonanga aje wakati Pastor Steve anahubiri kutoka kuacha pombe?
Si huwa sana sana tunafurahia sana zaidi sababu tuko naye almost 5 years and above huko, na tumeona ule uchangamfu wetu kutoka kwake, na tunafurahia ya kwamba yeye ni mtu wa kushikilia vijana hata wazazi pia, yaani hakunanga ubaguzi. So mimi nashukuru tu zaidi nikisema Mungu ambarikie sana na hata na familia yake.
Mm.
Yeah.
Haya ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Ni asante kuongea na sisi. Thank you. Unaonaje kuhusu mpira leo vile imepangwa?
Mpira ya leo venye imepangwa, Pastor Steve amecheza kama yeye, na sisi kama sisi Team Green tuko hapo kuwapiga kama kitu ingine.
Mm. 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 Mm.
Lazima tutoke na ushindi, ama namna gani?
Mm. Mm.
Lazima tutoke na ushindi, ama namna gani?
Mm. Hebu nikuulize ndugu yangu, hebu niambie kuhusu mambo ya Pastor Steve mchungaji wa Mungu kuambia watoto kwa pombe.
Eh.
Si mnaona mambo ikiwa mzuri ndugu yangu?
Pastor Steve amesababisha kweli na amesaidia wengi.
Mm. Mm. Nataka kuuliza hivi, wakati Pastor Steve ameandalia mpira, unaona mambo inaenda namna gani mambo ya mpira?
Hii mpira naona iko sawa, tumejiorganize mzuri, players tuko sawa, kila kitu naona ameorganize iko fine, program iko sawa.
Mhm. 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 Sasa ndugu yangu nataka kuuliza hivi, wakati Pastor Steve anahubiria watu wawache pombe, hiyo mambo ya mahubiri ndio watu wakubali Yesu. Unaona mahubiri ikienda namna gani wa Pastor akihubiri mambo ya kuacha pombe?
Hiyo mambo ya kuacha pombe, mimi na support Pastor Steve ako sawa.
Mm. Mm. Mhm.
Tena na support sana kuacha hiyo mambo na pombe, watu waache pombe.
Mhm.
Unaona saa hii kama ingekuwa shughuli ya mpira, saa hii watu wangekuwa wanakunywa pombe. Sasa ametutoa huko kwa pombe, watu wamekuja kucheza ball.
Mhm.
Sasa tunaona tuko busy, tunacheza mpira, tunacheza ball. Hiyo iko sawa. Napongeza Pastor Steve ako sawa.
Mhm. Na mimi nataka kukuuliza ndugu yangu, wakati Pastor Steve anawahubiria Yesu, watu wabadilishe maisha. Hebu niambie mambo hiyo ya kumpokea Yesu, unaona ikupeleka namna gani, yaani kukaribia Mungu au kukaribia Yesu?
It's okay, hiyo injili ya Pastor Steve hata mimi naona imeniguza pande yangu sana sana, imenitouch.
Mhm.
Hii iko sawa pande ya injili yake, iko sawa.
Mm.
Pande ya Mungu kuomba.
Mm. Haya ndugu yangu, nimefurahia sana kuongea na mimi na Mungu akubariki.
Asante. Mimi naitwa Collins.
Mm. Na mimi naitwa Francis na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nataka Yesu akubadilishe na mkicheza mpira mjue Yesu.
Amen. Asante.
Amen.